Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 13 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar funga kazi, vikosi vya jeshi vyatia fora, Kagame Museveni waungana na maelfu kushuhudia, Dr. Mwinyi ashukuru viongozi, Samia pongeza ahadi kuleta maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara Hanang kupata haweni ya mikopo, habari katika ukurasa wa 7. Soko la mitaji Uingereza kuwekeza ubunifu Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Viongozi wapongeza TPA kwa ufanisi bandari, habari katika ukurasa wa 7. Royal Tour ya Samia yapaisha utalii Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni aua mtoto wake mchanga kikatili kwa makofi mkanda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TMDA yatoa angalizo dawa za Fluconazole, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Meneja TANROADS Safariki akichangia watoto njiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mafuriko ya kuhamisha abiria 1200 Kilosa 500 Kilindi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni marais Afrika Mashariki wanogesha mapinduzi, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ wakipita mbele ya jukwaa kuu wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika mrithi wa Chongolo CCM muda wowote, Rais Samia amehitimisha kikao cha NEC Zanzibar kujadili masuala mbalimbali, hoja ya hatima ya Chongolo ya wagumzo, kibarua kinachomsubiri katibu ajaye. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na picha ya Lukuvi, Dr. Nchimbi Shigela pamoja na makala, nukuu ya Dr. Avit Mushi UDSM ikisema kutokuwa na mtendaji mkuu sio afya, kwa sababu katibu mkuu ndio kila kitu, ni kiongozi anayotakiwa kuwepo. Huenda ajenda hii ikajadiliwa katika vikao hivyo. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Baba adaiwa kuwa kichanga kwa kipigo kisa analia. Mama wa mtoto aeleza alimbeba kifuani huku akimnyamazisha, akaanza kumpiga makofi ya shavuni na mbavuni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kidato cha kwanza 2024, DC atinga mtaani kusaka wanafunzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumamosi leo limeandika msimamo muswada wa sheria ya uchaguzi mwelekeo mpya leo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sherehe miaka 60 ya mapinduzi za fana, viongozi kimataifa wastaafu washiriki gwaride, zana za kivita vyaoneshwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maafa ya mvua yatikisa kila kona, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Meneja TANROADS afariki dunia akiwa mbio za marathon, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mwili wa mwanamke aliyesombwa na maji wapatikana, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbolea ya ruzuku yawatia matatani viongozi AMCOS, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Baba adaiwa kuwa kichanga kwa kipigo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ziara ya Biteko yaleta matokeo chanya Mtwara, habari katika ukurasa wa 4. Ofisi Ya wakili mkuu yaanza mfumo wa mashauri kidijitali, habari katika ukurasa wa 5. Nimerejea nyumbani Sancho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Hernandez tutaitawala Real kesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Mlandege fainali ya kiumeni, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapinduzi ya kiuchumi. Mapato, ongezeko la mapato Zanzibar 2020 2023 ni trilioni 1.4. Uchumi, asilimia za kasi ya ukuaji wa uchumi mwaka 2022 ni 6.8. Kipato, pato la mtu binafsi limeongezeka 2022 1230. Miradi inayotekelezwa kwa dola za Kimarekani bilioni 4.5 296. Ajira, idadi ya ajira baada ya utekelezaji wa miradi 17,479. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Hussein Mwinyi ikisema, nilipoingia madarakani mwaka 2000 nilieleza dhamira yangu ya kuunganisha malengo ya mapinduzi na uchumi, nikilenga kuimarisha jitihada za kukuza uchumi, kustawisha maisha ya wananchi wa Zanzibar. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau wachambua mwelekeo 50 kwa 50, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa sababu kupanda bei ya sukari, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tahadhari ya mvua kubwa, upepo mkali, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya mvua, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Museveni Kagame wasifu amani muungano, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar, kuimarisha uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa. Katika kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi, miradi 65 imezinduliwa huku 45 ikiwekewa mawe ya msingi. Rais Dr. Mwinyi amwaga takwimu za ukuaji uchumi miaka mitatu akiwa madarakani, habari katika ukurasa wa 4. Museveni, nilikataa kuzuia mchele wa Tanzania, sisi ni wamoja, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kanda ya Ziwa yaanza jitihada kukabili kipindupindu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ujenzi barabara ya Lupeta Uwimba Izumbwe kuinua uchumi Mbeya, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu, lenyewe limeandika miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar mpya. Rais Mwinyi aeleza mageuzi makubwa nyanja tofauti Zanzibar. Takwimu za ukuaji wa uchumi za wakosha marais Afrika Mashariki. Miaka mitatu ya uongozi wake yapaisha Zanzibar kimataifa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia, tutazidi kutengeneza mazingira mazuri mapinduzi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Ujenzi barabara Lupeta Wimba Izumbwe kuchochea uchumi wa wananchi Mbeya, habari katika ukurasa wa 5. Watano watuhumiwa wizi wa mbolea ya ruzuku Mbeya, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Saido afyekwa Simba Benchika amla kichwa, wapo wengine wawili, habari katika ukurasa wa 3. Winga mpya Yanga Fresh asainishwa tolewa kwa mkopo DR Congo, Ngushi apelekwa Coastal, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mlandege vs Simba leo Jumamosi, mkibeba mnaachia, tatizo rekodi tu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. England ni weekend ya moto, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lusajo ampa mzuka mwingine Baresi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi ndio imeanza AFCON, habari katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier leo ni Newcastle versus Man City, mchezo unapigwa saa 2:30 usiku St James Park. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba mla ndege fainali ya kibabe, mataifa makubwa yatabiriwa ubingwa AFCON. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars kamili Ivory Coast, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ali Kiba Berry Black kupamba fainali za Mapinduzi, habari katika ukurasa wa 21. Senong kocha mkuu Singida Fountain Gate, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mla ndege fainali ya kiumeni, Mamelodi Sundowns yarejea tena Msimbazi ikimtaka Kibu, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi afunguka striker anayemtaka, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Xavi tutaitawala Real kesho, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Msuva Samatta wazidi kujifua kuipigania Taifa Stars AFCON, beki Mganda Yanga agoma kusepa Kongo, Diarra na Mali wawasili Ivory Coast kwa ajili ya AFCON, utata wa kona ya Simba, golikipa Singida funguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo limeandika Mamelodi Sundowns watuma ofa ya kumtaka Kibu Dennis, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Muonekano wa Pacome wa wapagawisha mashabiki Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.